Sawa, nabeba mimba, nazaa, najifungua, lakini kupeleka mtoto kliniki, hiki kitu hata wewe pia unaweza. Niache mimi nyumbani naosha vyombo na kufua, nisaidie kupeleka mtoto kliniki. Si ni mtoto wa kwako pia? Hata mtu akikucheka, hey, yani wewe baba mzima unaleta mtoto kliniki, utamuuliza kwani mtoto ni wa nani? Si ni wa kwako? Haya, basi tumemaliza kazi wote, tunaenda kliniki pamoja. Nisaidie kubeba wewe mtoto wa kwako, mimi nibebe pochi na mimi nipumzike. Jamani, ndio maana wenzenu tunachoka mapema wanawake. Nasema wanawake wanazeeka haraka, tutaacha kuzeeka kweli? Tunabeba vitu vingi, tunabeba kichwani, tunabeba mgongoni. Tunaanza kuchoka migongo, tunachoka viuno. Mwisho wa siku mnatuacha mmeenda kuoa vibinti vidogo. Wakati nyinyi ndio mmetuzeesha. Uongo akina mama? Kwa hiyo jamani, tubadilike, tuwe na usawa wa nini jamani, wa kijinsia. Sijasema kijinsi, kijinsi ubaki hivyo hivyo, sisi tutazaa, hamwezi kuzaa, lakini haya masuala mengine tusaidiane, tusaidiane masuala ya nyumbani ambayo utayaweza, lakini pia kwenye kufanya maamuzi mtushirikishe. Sisi pia tuna akili kama ambavyo nyinyi mnazo, kwa sababu ingekuwa kweli kwamba wanawake hatuna akili za hivyo za kutoa maamuzi mazuri, mbona mtu wa maamuzi nambari moja ndo rais na ni mwanamke? Basi wangesema wewe ni mwanamke hauwezi, akili yako ni sawa mpaka ujichanganye na mwanamke mwingine ndio tupate mwanaume mmoja. Lakini sio hivyo, tuna rais mwanamke yule pale na nchi inaenda. Kwa jamani, mimi nataka nieleze tu hivyo tu kwa kifupi. Najua vitu vingi mwongeaji wa kwanza ameviongea. Kikubwa jamani, tubadilike. Sawa? Tubadilike kama kweli tunataka tulete maendeleo. Wakina baba tuwasaidie wakina mama, lakini pia na nyinyi mruhusu kusaidiwa kama hivyo kufanya hayo maamuzi. Wakati mwingine unakuta labda pengine wewe ndo unafanya sana maamuzi mpaka akili yako inachoka, uelewi, inaganda, uelewi hapo ufanyeje. Mshirikishe mama, atakwambia cha kufanya. Na wakati mwingine unakuta mwanamke ana wazo zuri tu la kukwambia nini cha kufanya. Sisi tuna akili sana na tuna kumbukumbu sana, ila kwa sababu tu wakati mwingine wanaume wanawadharau wanawake, basi unakuta mwanamke naye anaacha. Mwisho wa siku kitu kikiharibika, anakwambia ila nilisema, ungeniambia, ningekushirikisha labda hivi, ungenishirikisha, ningekwambia hivi, ungefanya, labda tusingefikia hapa. Sasa ili tusifike huko na tutengeneze mapita nzuri, tuhakikishe tuna usawa wa kijinsia. Jamani, mimi sitaki kuongea sana, kama nilivyosema, mwongeaji wa kwanza amenifilisi, ameongea vitu vingi sana vinavyonihusu. Kwa naomba nimkaribishe afisa lishe, na yeye ana ya kwake ya kuongea pia, lakini yote yanaenda humuhumu. Kahawa, manoti.